Mimi niko mbele yenu, jina langu wananiita Marie Mkanja, niko maire de la ville ya AI pour le moment. Natoa neno ya shukrani sana kwa excellence wetu kwa ujio wetu mwa hii quartier yetu ya Ibaze. Tunakukaribisha sana na Mungu akubariki. Neno ya pili, tunatoa shukrani kwa kutengenezea hii barabara. Tulihangaika sana hapa kwa hii barabara, ndio kulikuwa njia ya bamwizi, batakuya banajifichika humu, bako na suivre ma bajirani yote hapa, na tutaona giza mingi sana wakati ya mvula memema ikiyala, mwalikuwa kuibaza na analala kule na mwalikuwa huko analala huku, hakuna nafasi ya kupita. Antukua baba, kwa ile mawazo yako Mungu akubariki na kuendeleshe na ushishie tu hapa huko vyengine, hata hapo chini tunaweza kwenda tusaidie pale chini kwa washina huko kunaharibika vile vile. Ile ni njia ya kutoka mu marché Aibaz pale ni kuporo ya vitu ya kutoka Tanzania. Badariste biko wanahangaika nabo bakipakiza mizigo kukinga ni kushuka vile banasufrire sana. Ile nayo tunaweza kuwa ni ombi tusaidie. Antuka Mungu akubariki, courage sana na uendelee vile. Ibaze oye! Ibaze oye!
Mbele ya macho yenu ni chef de quartier wa Ibaze ya pili. Niko siku mingi niko chef de quartier, nilishapita mu vipindi vya mingi sana, na nashukuru gavana makamo wetu Jean-Jacques Elakano kwa kutengenezea hii kilalo yetu ya Ibaze. Juu tulikuwa tunaishi mu mapromesses, tutajenga, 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 tunaenda maofisi wanakuwa wanasema chef huko nakula franga, tutajenga, tutajenga, mpaka hivi kilalo inajengewa tuna.
Tunashukuru sana shie mama Baibaze, tunashukuru sana kuona hii kilalo yetu inaendelea mzuri. Juu kulikuwa batoto balikuwa wanaenda ku masomo abiko wanapita, bamama marangaza abiko wanapita, lakini kuhusu hii kilalo wanaanza pita, ukita pita unazunguruka, ukita pita unaenda hivi. Lakini tunashukuru sana baba, asante babangu, tunashukuru baba, merci sana baba.
Bandugu wapenzi wenye kuwa hapa, mimi nashukuru sana kwa neema ya Mungu, sio kupenda yake, ni Mungu. Hii kazi baba unafanya hapa, Mungu atakulipa. Hapa njoo kwangu. Tulikuwa tunahangaika kwa kwenda huku baba. Baba, Mungu akupi nini baba? Bangapi wenye kupita kuvelema? Maisha kajenga hivi. Wewe ndio mtoto wa kwanza. Baba, Mungu akubariki baba, Mungu akubariki. Ulifanya kazi kubwa baba, tunashukuru kwa neema. Mungu akusaidie baba. Tunashukuru sana kwa kazi hapa njoo kwangu. Nilikuwa naangalia kwa Mungu hapa kote. Mungu ache nataenda baba. Mwasili endaka. Mungu ni wa ajabu baba, Mungu akubariki. Kila kitu ni cha Mungu. Baba, nashukuru kwa neema ya Mungu baba, ubarikiwe. Mungu ni wa ajabu baba. Neema kubwa yatosha. Amena.
Concernant construction ya hii pont na niveau yake exécution mpaka leo. Alors projet yetu ya pont ilikuwa prévu pour 60 jours. Tulianza depuis le 4 juillet na tukaifanya dans un temps record yenye tulifanya tout juste 42 jours. Donc kuko écart za siku 10 na pour que yene 60 jours. Hiyo ni kitu ya kwanza. Alors kitu ya pili ni kwamba pont gisi iko pale ni ouvrage yenye certes itakuwa ku population, mais survie yake na sécurité yake il faut ikuwe suivi. Alors pont ilikuwa conçu et dimensionné pour 50 tonnes. 50 tonnes, tunaweza s'imaginer hapa Baraka kuna gari ya 50 tonnes. Hii magari yote naibaka majiwa hapa inakuwa magari ya ma 5, 6, 7, 10 même ou plus. En tout cas mpaka hapa siyaona magari ya 50 tonnes. Naweza s'imaginer ile magari madiru napita ku route numéro 5. Ndo naweza s'imaginer muyo tonnage parce que 50 tonnes ça fait 50 000 kilogrammes. 50 000 kilogrammes. Donc hata sisi wote tujichangu hii quartier pour que tuone 50 000 kilogrammes ni shida. Alors hapa mutaona macouleur kuipo, juste ni macouleur ya sécurité. Huku mbele mtaona maborne iko sawa vile ya jaune.
Hiyo maborne ya sécurisé du point de vue mtu mwanapita mu barabara, mwanatokea kule kunaenda kule, au cas où anaweza fikia kurater pont, parce que tunajua sie wote kuna washoferi wanakunywaka. Alors iko prévu au moins olia kuingia mara moja mshimo bajigonge kuile borne pale mbele. Kuko aussi sécurité transversale ile banaita ma garde-fou, iko na ma couleur rouge na blanc. Hiyo inasaidia mtu anaweza pita ku pont asianguke ngambo wala ngambo. Alors en tout cas nilipaswa anza na présentation bien sûr. Jina yangu ni Philippe Faraja. Niko ingénieur BTP na directeur général wa hii société Nodatech Building hapa nyuma. Mwi drapeau wanatia hapa nyuma. Alors sans plus tarder, kwa juu tushakamata saa mingi, ni paswa pitia parole ku Bana Bankar. Président Bana Bankar, s'il vous plaît.
Asante. Namwese namwese longe shina ungwa batani namwe balaa balaa longe. Asante sana. Mimi kama vile kiongozi wa shirika letu la Bana Banka Baraka Yetu, kwa majina naitwa Delo Lokole Ekyamba, kwa majina maarufu Sausien. Nimekwenda kutoa shukrani kubwa sana kwa mheshimiwa wetu Vice Gouverneur Jean-Jacques Elakano. Shukrani zangu ziko katika vipengele viwili au vitatu kwake katika kuanzisha shirika hili letu la Bana Banka. Yeye mheshimiwa yuko katika wale watu waliotoa wazo la kuunda shirika hili kwa kutia watoto wote wa Baraka, watoto wote wa Fizi kwa umoja ndani ya jiji letu la Baraka na kugombanisha ubaguzi wa ukabila na lugha ndani ya jiji letu la Baraka. Baraka oye! Kwa hiyo tuliendelea na kumuomba Mheshimiwa Vice Gouverneur Jean-Jacques Elakano kama mtoto mzaliwa wa hapa. Mimi ninayoongea na nyinyi nilicheza naye mpira kwa pamoja, tulitambuka mfereji huyu kwa utoto kwa pamoja, na kwa hiyo tulimwombea dua na kumwambia Mungu amekuchagua katika sisi. Kumbuka jiji letu, unakwenda mtu anakuwa tizama kwao, uliacha wenzako huku, hawezi kueneza kila mtu. Uliacha wa mama zako watate yako huku, na unajua lengo la sisi watu tulikaa pamoja tukaunda shirika hili. Jiji letu linakatika na mifereji, watu hawalikumbuki. Vijana wetu wanakosa sehemu ya kuchezea mipira. Mheshimiwa hakushita kwa sababu ni lengo lake tangu mukampani. Akatuambia katika kukarabati uwanja wa maendeleo na kujenga hapa kilalo hiki cha Ibas, tuchague kitu kimoja kwa sababu miradi ni nyingi. Tuliona kwanza tuchague kujenga hiki kilalo. Na mwese Jean-Jacques oye! Kwa hiyo ndiyo maana sisi kama vile wana Bankar pamoja na engineer wetu tulijenga kilalo hiki kwa condition yoyote ile inatakiwa. Tulisurveiller muhali yoyote ile, hapakuibiwa sima, hapakuibiwa mchanga, wafanyakazi walilipwa vizuri bila matatizo yoyote. Na tunajua kama watu walikuwa wakitusema wengi sana, wana Bankara wataweza, watadétourner, lakini tumewapiga goli, na hapo Mungu ameonesha ushupavu wetu. Na tumeomba tena watu wengine watukaribie. Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano mara kwa mara ananiambiaka, Usifanye shirika la Bana Bankar liwe langu au liwe la watu la kwako, lifanye likuwe la watoto wote wa Baraka kwa kufanya maendeleo ya mji wetu wa Baraka. Sina mengi tena ingine ya kuongezea. Acha niende kushukuru watoto wote wa Baraka tuliokusanyika kwa siku ya leo. Nimekwenda tena kushukuru viongozi wetu wote tuko nao hapa wa security na wengine. Nimekwenda tena kushukuru wa journaliste na wakina mama walioacha makazi yao. Mungu abariki Baraka yetu, Mungu abariki Aibaze yetu, Mungu abariki watoto wote wa Baraka na atujazie amani ndani ya nchi yetu ya Kongo. Asante.
Watoto na wamama wa Ibaze, hamjambo? Furaha iko. Na shukuru Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, rais wa nchi yetu, ambaye aliweza kunitia karibu yake na akanipatia cheo. Haiko hivyo? Nashukuru pia liwali Jean-Jacques Purusi ambaye tunatumika naye bega kwa bega, ananisaidia katika mawazo mbalimbali juu ya development. Naomba naye shukurani zangu zimfikie. Shukurani nyingine ya mwisho na ipatia watoto wa tarafa la Fizi na hususan watoto wa vile wa Baraka ambao waliweza kusema ya kwamba safari hii tumupime Jean-Jacques Elakano naye aende. Haiko hivyo? Mweye njo mulinipa nguvu, mukanipima nikatoka meilleur élu na bureau de vote zote za Baraka, hususan hii ya hapa masikilizano wapi ilikuwa Jean-Jacques, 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 Jean-Jacques. Bila mweye hii isingekuwa possible. Na ndio maana wanasema mu maisha asiye shukuru ni kafri. Mfanya siasa bora ni yule anakumbuka kule alipotoka, ni yule ambaye anachangia na ndugu zake katika raha na katika magumu. Usisahau ya kwamba tuko katika kipindi cha vita, lakini japokuwa vita, mtoto mwenyeko na nia nzuri anaonekana haiko hivyo. Basi nitaongea maneno mawili kabla tuingie mseremoni ya kuzindua kilalo. Neno la kwanza ni kwanza kushukuru wenzangu ambao nilikomala nao wa Association Bana Bankar. Walinikumbusha hapa na walinifanyizia fujo, kwa sababu mimi nilizaliwa hapa, nilikomea hapa na nilikuwa napita hapa. Depuis mbele hapa kulikuwa hakuna kilalo. Depuis ningali mtoto mu école primaire tulikuwa tunashuka chini kwa hii mamiti. Mais plus miaka iliendelea, plus fasi iliendelea na haribika zaidi, mpaka wakati waliniambia ile nafasi hivi panaharibika na manyumba itaenda, barabara ya huku haiunganishiwa na ya kule. Nafasi nilikuwa napajua. Kuna wenyewe walipima pima sawa sawa na uwezo wao, nikashindikana. Mulipata ingénieur, hatukufanya miezi mbili, tulifanya mwezi moya na siku 15, soit 45 jours. Nilisema kwa vyovyote vile kazi ifanyike usiku na mchana, juu plus siku ziko naongezeka, Mvula itaanza kunyesha, ndugu zetu watapata shida, haiko hivyo? Raporo ambao waniletea na mimi nimeona kilalo ambao tumefanya sio yangu mie Jean-Jacques Elakano, ila ni yenu mwe raia. Ile ambayo nilisema unapokuwa kiongozi unapewa madaraka, ni vema uache hata katrace kadogo, haiko hivyo? Leo moyo wangu narizika, nimeacha trace na nitaendelea kuacha zingine trace juu ne serait-ce